Breaking news, Edwin Sifuna has changed mind. Edwin Sifuna has taken a different course. Edwin Sifuna amebadilika ule mwelekeo ama amebadilisha mwelekeo wake. By the way, I guess many of you are asking yourselves, mbona hatukuona Edwin Sifuna kwa maandamano ya Gen Z Memorial? Mbona Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa Saboti ambaye pia ni mmoja wa principals wa Linda Mwananchi anazungumza kivingine? Mbona Edwin Sifuna siku hizi hatumuoni katika mitandao akiongea? Mbona hatumuoni? That is the same questions Kenyans are asking themselves. Hiyo ndio swala ambalo wanajiuliza pia. Why did Edwin Sifuna decide not to show up during the maandamano? Why did Babu Owino, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa and the rest showed up while Edwin Sifuna didn't in any case, in any way, show up himself? Kumbuka kwamba James Orengo was among those people who came, wakaenda pale Nairobi Parliament wakaweka maua, although it was barricaded. Ni plan gani Edwin Sifuna? Ni mchezo gani Edwin Sifuna anacheza? Remember, bear in mind kwamba Edwin Sifuna is the most likely or likable leader now with the Gen Z. Vijana wa Gen Z wanampenda sana Edwin Sifuna, considering kwamba he has been standing with the rights and with the constitution. He has been demanding for accountability as well as Dr. Fred Matiang'i. Kumbuka kwamba Matiang'i, by the way, was the most favorable candidate for the 2027 presidential candidacy. Lakini Edwin Sifuna amejibuka. Edwin Sifuna amejitokeza. So where is he? And what is he calculating? Let's see, let's talk about this. Kwa hii timu ya Linda Mwananchi kuna viongozi ambao lazima tuangalie kwa undani. Kuna James Orengo, the oldest man there is James Orengo ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Siaya. James Orengo the other day he said is the longest serving, is the oldest man kwa siasa ya Kenya kulingana naye after Raila Odinga. Na akasema is the senior most citizen in the country so far. We have Edwin Sifuna himself. We have Godfrey Osotsi. We have Anthony Kibagendi, Cliff Gesairo, Richard Onyonka, Obadia Barongo engineer. Those are people that are in that camp, and Caleb Amisi. They are people who are leading and running that camp. And Babu Owino, by the way, sorry for that. Babu Owino is among. So there is something like power tussle. They are fighting for superiority in the Linda Mwananchi group. They are fighting for the positions in the group. Though I don't know which kind of positions to be specific because they seem to be just them. So there is something that has been seen like a tussle. You have seen Caleb Amisi. He has been in different occasions, different platforms, fabricating and saying kwamba kama hawataunga mkono Edwin Sifuna kuwa rais, yeye atatafuta mtu mwingine, atajitoa kulingana naye. Actually, I saw him posting today, the 29th day of June. Caleb Amisi has insisted on his social media platform saying, if not Sifuna, he will not think of these old people, the Moi regime. So I don't know, is he the one who will fight for the presidency or not? But men have said, watu wengi wamezungumza, wamesema kwamba hii ni nguvu tu wanamenyana. Anataka kiti, is fighting for the space in the Linda Mwananchi because Linda Mwananchi has become a movement. Remember, now they're sharing. They're sharing people because they had a huge numbers in ODM, but now they have divided that ODM thing into two. But the leading one with many people is the Linda Mwananchi Brigades. So Caleb Amisi has been criticizing it all through. He even said that Edwin Sifuna is full of himself. Kwamba Edwin Sifuna akona pride. So let's assume that these people are fighting for space in Linda Mwananchi movement. Let's assume These people, they are fighting for power in Linda Mwananchi group. Tuseme tu watu wanapigania uongozi wa Linda Mwananchi. I want to ask you a very simple question, mheshimiwa wangu mtazamaji. For all these people, let's just do away with those who have no meaning in the Linda Mwananchi. Let's deal with the few people that we have seen. That is James Orengo and Babu Owino and Edwin Sifuna. Out of those three, James Orengo, gavana wa Siaya, Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, mbunge wa Embakasi ambaye ni Babu Owino. Out of these three people in Linda Mwananchi camp, whom do you think is reliable? Whom do you think is fit to lead that movement? By the way, kuna Carol Omondi. I do forget that man. That is a potential man. So out of these, the three, now the ones that we know, that is Edwin Sifuna, James Orengo, and Babu Owino. Ni nani unaona anafaa kuongoza lile kundi la Linda Mwananchi kulingana na maoni yako? Nilikwambia my platform here, Siasa Hub, is for you. It's not for me only, it's for you. I allow maoni. Ni vizuri to share your mind. Ukiangalia these groups, Linda Mwananchi, lile kundi ukiliona vizuri, nani anafaa kuliongoza? Edwin Sifuna, Babu Owino ama James Orengo? Wote unawajua. Babu Owino has been this is the second term, is serving as the member of parliament, that is in Embakasi East. You see the track record in Embakasi East, you can see what he has done, what he has been doing in parliament. He's so talkative. He has been bringing up some bills. He has been amekuwa akisumbua sana serikali, lakini pia akifanya kazi. Edwin Sifuna is very vocal. You've seen him, you've heard about him. He's the senator of Nairobi. Pia alikuwa katibu katika chama cha ODM, lakini ni kama alitupwa nje. Pia kuna James Orengo ambaye amekuwa na Raila wakipigania nchi ya Kenya for the longest time. James Orengo is the governor of Siaya. Remember that team now imeongezeka kwa sababu waliongeza governor wa Murang'a. Irungu Kang'ata is among the team that is moving around as a movement trying to lure Kenyans to vote for them. But who do you feel, who do you think should lead that team? Kwa mtazamo wako, nani unaona anafaa kuongoza lile kundi la Linda Mwananchi? Ni Edwin Sifuna? Ni Babu Owino ama ni James Orengo? Whom do you feel? Wewe unaona ni nani anafaa kuliongoza lile timu? Mimi naona ni, lakini hapana, just to give your views, nitakwambia. Give your views, also give mine. Na naomba please subscribe, my boss, subscribe so that we grow together as Siasa News Hub.